Our schools and in the communities.
Katika juhudi za kuimarisha umoja na kuhimiza siasa zinazozingatia masuala muhimu kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kundi la wanawake kutoka kaunti ya Tana River limeazimia kuchagua viongozi bila kujali ukabila au hata dini. Wakizungumza baada ya kufanya tamaduni za kiasili kumuunga mkono mgombea wa nafasi ya mwakilishi wa kike Miriam Ron Mohamed, wamesema wanawake hao walikemea siasa za mgawanyiko zinazochochewa na chuki na uchochezi, wakisema zimekwamisha maendeleo kwa muda mrefu katika eneo hilo. Kundi hilo sasa linapanga kuandaa mikutano mbalimbali kote katika kaunti hiyo ili kuhamasisha wakaazi kujiepusha na viongozi wanaotumia tofauti za kikabila kwa faida za kisiasa.
Wamama hoye! Tumekuwa tukipiga kura ya ukabila miaka mingi, kweli urongo? Tumepata faida gani? Tulipiga kura tukiangalia jamii. Mimi ni Mpokomo, siwezi pigia Muorma, siwezi mpigia Mwardei. Tumepata nini? Tulipiga kura tukisema sisi ni Waorma. Waorma wamepata nini? Leo tunawaambia mama hana kabila wala hana dini. Kweli urongo?
Mambo ya siasa ambazo zilizopitwa na ukabila tuwachane nao, tuweke kaburi ya sahau. Tuache kaburi ya sahau. Kuna mali ukabila itatusaidia? Kama wewe ni Muislamu utaenda nao huko kaburini? Kama wewe ni Mkristo utaenda nao huko mbinguni? Kabila ni kitu imeletwa duniani na ni kitu ambaye ni ya fitna. Tuachane na ukabila.
Siasa ya kabila, kama wewe ni mwanasiasa na unarandaranda hapa kuambia watu wakuchague kwa sababu ni kabila yako, umepewa nafasi miaka karibu 10 na hakuna kitu umefanya, tafadhali funga virago. Hawa wamama wameamua hawataki kabila tena.